Russia inakabiliwa na uwezekano wa kuwekewa vikwazo vipya na nchi za Magharibi baada ya Rais Vladimir Putin kuitambua mikoa miwili iliyojitenga mashariki mwa Ukraine na kuamuru kupelekwa kwa vikosi huko, hatua inayoongeza hofu kwa Magharibi ya kutokea vita vikubwa Ulaya. Marekani, Umoja wa Ulaya na Uingereza zinatarajiwa kutangaza masharti zaidi leo Jumanne, siku moja baada ya rais wa Russia kutangaza kuwa atapeleka wanajeshi katika maeneo yaliyojitangazia uhuru ya Donetsk na Luhansk kama sehemu ya mabadiliko ya sera ya Moscow. Viongozi wa Magharibi wanajaribu kufanyia kazi kile ambacho Putin anatarajiwa kukifanya na pengine mipango ya Russia ya kuingilia Ukraine baada ya kuweka wanajeshi wengi karibu na mipaka iliyokuwa ya Umoja wa Soviet na kudai mabadiliko ya utaratibu wa usalama huko Ulaya. Wakati mzozo huo unazidi kuendelea, Ukraine imesema wanajeshi wake wawili wameuawa na wengine 12 wamejeruhiwa katika mashambulizi ya kombora yaliyofanywa na waasi wanaoungwa mkono na Russia upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Ujerumani nayo imechukua mchakato wa kusitisha mchakato wa kuidhinisha bomba la gesi la Nord Stream 2 ikiwa ni kujibu hatua ya Russia kutambua maeneo mawili yaliyojitenga mashariki mwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake inaweza kusitisha uhusiano wake wa kidiplomasia na Moscow. Mawaziri wa Umoja wa Ulaya wamekutana leo mjini Brussels kujadili hali ya usalama ya Ukraine.
What we saw yesterday was a permanent member of the United Nations.
Tulichokiona jana ni mjumbe wa kudumu Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kudhihaki dunia hadharani, kupuuza kanuni za dunia katika sheria za kimataifa na kudhoofisha dhana ya uadilifu wa nchi huru. Jinsi tulivyojibu kama Umoja wa Ulaya inafafanua tabia yetu ya mwelekeo baadaye wa Ulaya. Kitu tunachohitaji leo ni kwa viongozi wote wa Ulaya sio tu kulaani kitendo hiki ambacho kimedhoofisha mkataba wa Umoja wa Mataifa pamoja na makubaliano ya Paris na Helsinki pamoja na kudhoofisha mchakato wa Minsk na muundo wa Normandy, lakini tunachokitaka pia ni kuendelea na vikwazo vya kiuchumi na pia kuongeza mara mbili zaidi uungaji mkono kwa ajili ya Ukraine.
Putin hat durch die Anerkennung
Kwa kutambua kinachoitwa Jamhuri ya Watu wa Mashariki mwa Ukraine, Rais Putin amevunja sheria ya kimataifa na kurudisha nyuma juhudi za kidiplomasia za miaka mingi. Kama EU tutajibu kuhusu hatua hiyo kwa uamuzi na umoja. Kwa sasa hili linajadiliwa katika kamati ya bunge ya katiba na sheria. Haya yameandaliwa kwa wiki kadhaa na vikwazo vitawekwa hivi karibuni. Wakati huu mgogoro huu umetuweka pamoja kama Umoja wa Ulaya. Ni muhimu zaidi tuendelee na majadiliano juu ya mustakabali wa Umoja wa Ulaya na juu ya uwezo wetu wa kuchukua hatua.
Kremlin inasema Russia bado iko wazi kwa mawasiliano yote ya kidiplomasia juu ya Ukraine na kwamba Kiev ikikataa ushirikiano na Moscow itasababisha hali kuwa mbaya zaidi. Na tukitoka hapo sasa tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Washington DC, Abdullahi Boru, kwa ajili ya uchambuzi zaidi. Bwana Boru, kufuatia mzozo huu wa Russia na Ukraine, hatua inayofuata sasa ni Russia kuwekewa vikwazo. Unadhani mataifa yanayofanya biashara na Russia yataathirika kwa kiasi gani?
Shukran Mary. Kwa kweli mataifa ambayo yanafanya biashara na Urusi hususan taifa kama Ujerumani, kwa hiyo iwapo vikwazo hivi vitawekewa, vitaweza kuathirika pakubwa kwa kuwa kati ya mataifa mengi barani Ulaya, taifa moja ambalo litaweza kuathirika zaidi ni taifa la Ujerumani kwa kuwa benki na pamoja na nchi ya Ujerumani inategemea nishati zinazotoka nchini Urusi. Kwa hiyo mataifa haya yataathirika. Kando na hayo ni kwamba mataifa mengine kama yale ya Kiafrika, bei ya nishati, petroli na gesi yataweza kupanda iwapo mzozo huu utaendelea kwa muda.
Na viongozi wa Magharibi wanajaribu kufanyia kazi kile ambacho Putin anatarajiwa kukifanya bila kuwa na uhakika zaidi ni kipi basi. Je, inawezekana kirahisi?
Sidhani, kwa kuwa tatizo lililopo ni kwamba nchi ya Urusi imekuwa imeshikana, imeingiliana kwa kibiashara na mataifa mengi ya Ulaya. Kwa hiyo iwapo hakutakuwa na mshikamano mkubwa zaidi, kwa sasa wote wanazungumza kwa kauli moja ikiongozwa na Marekani, Ulaya na mataifa kama Canada, lakini kuhakikisha kwamba vikwazo hivi vitaweza kuathiri wale ambao wanalengwa na sio baadhi ya wananchi, itakuwa ni jambo gumu zaidi.
Kwa uchambuzi wako, nini hasa kimeisukuma Russia kuamua hivi sasa kuyatambua maeneo yaliyojitenga na Ukraine?
Kimsingi ni kwamba kwa kipindi kirefu baada ya kuanguka kwa muungano wa soshalisti wa Urusi, Urusi imesema kwamba upanuzi wa shirika la kujihami la NATO itaathiri usalama wake. Kwa hiyo yeye Putin anaona kwamba hatua ya Ukraine pengine kujiunga na shirika la kujihami la NATO litasababisha usalama wa nchi ya Urusi kudhoofika. Kwa hiyo kwake Putin hii ni hatua ya kwanza kutambua eneo la Luhansk na Donetsk ni hatua ya kwanza, kwa kuwa amesema iwapo mataifa hayo, maeneo hayo kwa sasa yatatambuliwa kama mataifa huru, yeye ama Urusi, iwapo nchi ya Ukraine itajaribu kuingilia kati, litasema litaingilia kati pia na hivyo kusababisha vita, ikisema kwamba wao wanalinda taifa huru la Donetsk na taifa la Luhansk. Maeneo haya mawili, kwa watazamaji wetu ni kwamba maeneo haya mawili wengi ya wakaaji ni watu ambao wanazungumza lugha ya Kirusi, kwa hiyo ni Warasha.
Na jinsi hali ilivyo hivi sasa, mvutano ni mkubwa, hali ni tete, hofu imetanda. Kuna uwezekano wa kusukuma mazungumzo ya kidiplomasia ili kuepusha mzozo huu kuenea?
Wakati wowote lazima kuwepo na imani kwamba kutakuwepo na mazungumzo ambayo yatachangia kuhakikisha kwamba tutapata mwarobaini kwa suala hili. Lakini hali ilivyo sasa, tunavyozungumza sasa, joto limepanda. Urusi inaona imechukua hatua ya kwanza na mataifa ya Ulaya na Marekani yatachukua hatua nyingine. Kando na hayo, serikali ya Ufaransa unaongoza bado ikiamini kwamba rais wa nchi hiyo akiamini kwamba bado kuna fursa, bado kuna mwanya ya kuhakikisha kwamba hatua chanya ambayo haitapelekea kuwepo kwa vita ipo, lakini nafasi hiyo inazidi kuwa finyu zaidi kadri hali inavyozidi kuzorota.
Nikushukuru sana Bwana Boru, tutaendelea kuwasiliana na wewe kwa wakati mwingine katika matangazo yetu mengine. Shukran kwa nasi.
Kila.